Mtoro TV.
Amani kwanza. Mheshimiwa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Anne Makinda, mjumbe wa kamati ya maadili GMT, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa GMT Askofu Israel Maasa, Mheshimiwa mshauri wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Sheikh wa mkoa wa Mtwara Alhaji Mangochi, Mheshimiwa Mufti wa Kenya ndugu yetu Omar Abubakar Buya, Mheshimiwa Mufti wa Burundi kaka yetu Ndikumagenge Masudi, Mheshimiwa DC wetu wa Chemba kaka Mongela, Mheshimiwa kaka yangu Gondwe DC wa Bahi, karibu sana. Mheshimiwa dada yangu Sofia Kizigo DC wa Mpwapwa, Mheshimiwa Katibu wa CPCT ambaye kwenye ratiba ilikuwa inaonyesha na salamu zake, lakini imekuwa bahati mbaya CPCT hatukupata salamu. Nashukuru uwepo wako. Mheshimiwa Kamishna Mambosasa, mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mr. Azim Dewji, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo hapa, waheshimiwa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa TAG, waheshimiwa viongozi wenzangu wa dini mliopo hapa, ama kwa hakika leo ni siku muhimu sana. Mtakumbuka mwaka jana siku kama ya leo tarehe 3 mwezi wa 3 2022 tulikuwa hapa tukiadhimisha Maridhiano Day, na kwa maombi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma alituomba tena tuifanyie hapa, na tulipokea maombi yake, tumerudi tena Dodoma. Sasa leo mmeona mwenyekiti niwe mgeni rasmi katika hafla hii, lakini mnaweza kujiuliza kidogo, kwa sababu taarifa zetu tulisema kwamba mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi leo hapa ugeni huu rasmi simuwakilishi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kuna taratibu na itifaki zake, na mimi sio kiongozi wa serikali. Lakini kwa sababu sisi wenyewe katika ofisi yetu tulichelewa kidogo kufuatilia maombi ya Mheshimiwa Rais na barua yetu ilichelewa na hata kufika kwao pia ilichelewa. Kwa hiyo sisi ndio ambao tuwaombe radhi nyinyi kwa kuchelewa kufata taratibu sawasawa ili kuweza kumpata mama yetu mpendwa. Lakini laiti tungefuatilia mapema, basi ingewezekana kabisa kumpata mama kama tulivyotaraji mwaka jana. Lakini mgongano uliopo pia, Maridhiano Day ni kitu ambacho hakibadiliki tulivyokifanya sisi wenyewe, kwamba ikiwa tarehe 3 ni tarehe 3, tarehe 3 ambayo pia ikawa imegongana na ratiba ya Mheshimiwa Rais kwa mkutano muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu kule Arusha. Tunajua mama yuko kwenye semina elekezi na viongozi wake wa serikali wote wako kule. Kwa hiyo kwa sura hiyo, tokea jana ameufungua mkutano huo na leo anaendelea.
Ni udhuru ambao tunaukubali kabisa na tunaamini Mheshimiwa Rais anatupenda sana, tuombe mwakani tuendelee kuwa naye. Lakini tushukuru sana serikali yetu. Mheshimiwa Rais hakutuangusha. Serikali ya mkoa iko hapa, kwa maana kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, waheshimiwa ma-DC wako hapa, ni serikali. Kwa hiyo serikali yetu iko pamoja na sisi na inajua tunachokifanya ni kwa mustakabali wa nchi yetu. Tunawashukuruni sana viongozi wetu, ma-DC wote mliopo hapa na kamati ya ulinzi na usalama. Tunaamini mwakani ambapo Maridhiano Day, nakumbuka kamati kuu kikao cha mwisho imepitisha kwamba mwakani Maridhiano Day itakuwa mkoani Mbeya. Na askofu amesimama ambaye ndiye mwenyekiti wa maridhiano, hilo limekubalika, tutakuja Mbeya mwakani insha Allahu Taala. Na ufike wakati pia tutaongea na kamati kuu tuone ile tarehe 3 kama inawezekana pia kubadilika kwa ratiba za viongozi wetu. Hebu tuweze kuona kama inaweza kubadilika badilika ili tuweze kuendana na ratiba za viongozi wetu. Maana inaweza kuwa tarehe 3 labda Mheshimiwa Rais ana nafasi 4 au 5 au 6, basi kamati kuu mridhie kwamba tuweze kuifinyanga ibadilike. Na hata siku, maana ukiangalia siku ya leo mfano ni Ijumaa, pia imekwaza mahudhurio kwa kuzingatia siku yenyewe. Na hata mwakani nimeangalia tarehe 3 mwezi wa 3 2024 itakuwa ni Jumapili. Sasa Jumapili siku ya ibada ya wenzetu, alafu tena mkoani Mbeya inakaaje? Jumapili tena mkoani Mbeya, Maridhiano Day inakaaje? Kwa hiyo kamati kuu tuone namna ya kuisqueeze hiyo inakaaje ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo inaweza ikabadilika isiwe 3 ili tuwe tunakwenda sawa sawa. Waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na wapenzi wa amani wote mliopo hapa, kwanza baada ya kushukuru serikali ya mkoa, lakini pia nishukuru Maridhiano mkoa wa Dodoma kwa maandalizi ambayo waliotuandalia mazuri, yamependeza na ya kufana. Asanteni sana Bishop, tunakushukuru sana kwa maandalizi haya ambayo mmetuandalia. Lakini katika siku kama ya leo ya Maridhiano Day, tunapozungumzia Maridhiano Day, huwa watu wanatuuliza, nyinyi Wakristo na Waislamu na watu wa mila, hivi mnaridhiana katika lipi? Wajibuni kwamba tunaridhiana katika mahusiano na amani ya nchi yetu. Tunaridhiana katika mahusiano na amani ya nchi yetu. Haya ndiyo ambayo tunayoridhiana. Kila mmoja ana dini yake na kila mmoja anamtafuta Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko yake, lakini siku zote tunaridhiana kupeana amani, na ili tupeane amani ni lazima tuendelee kuvumiliana. Lazima tuendelee kuvumiliana juu ya dini zetu ili tuweze kujenga amani hiyo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ametosha Tanzania. Mheshimiwa Rais, tumeona alivyoifungua nchi hii, tumeona alivyoiwezesha nchi hii kila mtu kufurahia maisha. Wanasiasa sasa wanajiachia, demokrasia ni ya kumwaga, kila mtu yuko huru kusema. Tumekaa pale kwenye kikosi kazi, nikiwa mjumbe wa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, tumepokea maoni ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanyia kazi. Tumeona hali ya kiuchumi, mama namna anavyohangaika huku na kule kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanaboreshwa. Ameifungua katika kila nyanja, katika kila eneo.
Ni lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya ambayo anayowafanyia Watanzania, na tuendelee kumwombea dua kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya nchi hii, na walillahi alhamdu, pia hata mahusiano yetu ya dini, hata chombo chetu hichi cha Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa Rais, kina baraka zake kubwa sana. Mnakumbuka katika mkutano wetu wa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka jana, Mheshimiwa Rais alimtuma makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kumwakilisha pale. Makamu wa rais alitoa faraja kubwa, ikiwemo faraja ya kupatiwa ofisi Jumuiya ya Maridhiano makao makuu Dar es Salaam pamoja na hapa mjini Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutupatia ofisi hizo. Ni jambo jema na hayo yanakwenda katika kuyakamilisha. Sisi kama wana Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tutaendelea kuisaidia serikali, tutaendelea kushirikiana na serikali. Serikali inatuhitajia siku zote kama viongozi wa dini. Leo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Leo jambo la ushoga limezungumzwa hapa, ubaradhuli ni jambo ambalo halikubaliki. Insania, ule utu na ubinadamu havikubali jambo hilo. Sodoma na Gomora ni mfano hai ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaonyesha wanadamu kwamba matendo haya hayajapata kufanywa na binadamu yoyote kabla ya wakati wa Lut. Yani watu ambao walioasisi dhambi hii walikuwa ni watu wa Lut pale Sodom, lakini kabla ya hapo haikuwepo dhambi hii ya liwat. Lakini leo bahati mbaya, katika zama hizi zetu tulizonazo, tunafanya matendo ya kumchukiza Mungu kiasi kwamba hata shaitani mwenyewe anaogopa. Shaitani mwenyewe hafanyi hayo. Shetani hafanyi hayo. Pamoja na ushaitani wake, lakini shaitani hafanyi mambo hayo. Lakini mwanadamu amefika mahala anafanya matendo makubwa ya kumchukiza Mungu, na bahati mbaya sana anaita eti ni ndoa. Huwezi kuita ndoa za jinsia moja, hakuna neno ndoa za jinsia moja. Katibu mkuu ameeleza ni uchafu wa jinsia moja ambao haukubaliki na tutaendelea kuupinga. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tunaipongeza serikali yetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubaliani na jambo hili aslan aslan aslan. Wakati tunampongeza Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya, tunampongeza Mheshimiwa Museveni, rais wa Kenya, hatutaacha kuipongeza serikali yetu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba nao wamelikataa jambo hili na halikubaliki katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunalaani jambo hili, ni jambo ambalo halikubaliki kwa watu wastaarabu, kwa watu wa Mungu. Maandiko yako wazi. Bishop Maboya kapiga Biblia hapa waziwazi, na viongozi wote waliotangulia wameyasema hayo. Tunawashukuruni sana. Lakini pia kupitia hadhira hii, Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tutaendelea kulaani matendo yote ambayo yataashiria uvunjifu wa amani au mahusiano mabaya kati ya wanadini ndani ya nchi yetu. Tukio la Geita la uharibifu wa kanisa Katoliki ni tukio ambalo halikubaliki, ni tukio la kulaaniwa. Nyumba za ibada zinaheshimiwa. Uislamu umeelekeza nyumba za ibada ziheshimiwe. Ukristo umeelekeza nyumba za ibada ziheshimiwe. Kutokea mtu kufanya uharibifu katika nyumba ya ibada hawezi kuvumiliwa, ni lazima ashughulikiwe, ni lazima ashughulikiwe.
Ni mambo ambayo hayakubaliki kabisa. Tumeijenga hii amani kwa gharama kubwa. Sasa mambo haya haiwezekani yajitokeze sasa wakati tuna kamati za amani, tuna jumuiya ya maridhiano. Inakuwaje yanaweza kujitokeza sasa? Ni lazima tusimame pamoja na tuwafichue wale wote ambao watakaohusika na mambo ya namna hii. Ni mambo ambayo hayakubaliki hata kidogo. Lakini pia niseme jambo moja kwamba tunakoelekea sasa na mustakabali tulionao kwa nchi yetu ya Tanzania, tunaelekea kama wanavyosema Waswahili kwamba yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya na serikali yake ya awamu ya sita, ni dhahiri kwamba yajayo yanafurahisha. Tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais. Tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais kwa sababu haya ni mambo ambayo kwa hakika anayafanya kwa dhati. Na haya ambayo yaliyotokea leo, tumesikia watu wakilalamika juu ya bei za bidhaa na hivi na vile, lakini tumeona serikali inachokifanya kupunguza makali ya bei za bidhaa. Hili ni jambo la neema, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu waliosema wamesema mambo mengi, wamezungumza mambo mengi, na mimi wamenipunguzia maneno ya kuongea. Yale ambayo viongozi wetu wamesema, wametupunguzia maneno ya kuongea, na kwa maana hiyo ratiba yetu sasa imekuwa ni rahisi zaidi. Leo ni siku ya Ijumaa. Nilikuwa naongea pale na Mama Kinda, anasema sasa shehe, itakuwaje Ijumaa watu kuswali Ijumaa? Kaambia kweli ni mtihani ambao tulionao, lakini nikamwambia kwa sisi wasafiri kwa fiqhi ya Uislamu, Ijumaa kwetu sio lazima, ila dhuhuri kwetu ni lazima. Kwa hiyo tutakwenda tutasali dhuhuri yetu, mambo yanakaa vizuri. Ad-dinu yusrun, dini yetu ni nyepesi. Ukiwa safarini hata zile swala nyingine za raka nne nne unasali raka mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Makinda, ulikuwa unatuhurumia, lakini bado tuko sawa kwamba Ijumaa hii itakuwa imetu mtihani hapa umeingia, lakini tutawajibika kuswali swala ya dhuhuri kwa sababu sisi ni wasafiri, wengi hapa ni wasafiri lakini na wale wenyeji watakuwa wametoka kwenda kuwahi swala ya Ijumaa. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti wa Mbeya, tutakuja Mbeya, lakini ile tarehe 3 imeangukia Jumapili, tutaibadilisha, tutatafuta namna ili isiwe siku ya Jumapili na mambo yakae vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwashukuru pia viongozi wote kutoka mikoa mbalimbali, lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru mkoa wa Dar es Salaam. Hebu Dar es Salaam simameni bwana. Mnakubali kwamba Dar es Salaam wamekuja wengi, sio? Maridhiano kutoka Dar es Salaam karibia wilaya zote wamekuja hapa na mikoa mingine, lakini Dar es Salaam wamekuja wengi, na washukuru sana, na washukuru kwa namna ya kipekee. Wao walikodi basi zima kuja hapa, lakini kiujumla na washukuruni mikoa yote ambayo mliokuja. Mbeya mambo yao makubwa zaidi, watu tuanze kujipanga sasa. Mbeya mambo yawe makubwa zaidi katika mahudhurio tunayoyatarajia. Lakini pia nishukuru kwa zawadi ambayo Simanjiro mliotupatia baada ya kuthamini yale ambayo tuliyoyafanya kule Simanjiro kwa kuwajengea kituo cha afya pamoja na kuwatafutia maji. Mmeona mtupe kifimbo kama zawadi. Nashukuru sana, nimeipenda ile fimbo, nimeipenda.
Na Morogoro pia nashukuru mmenipa fimbo nyingine. Basi nitafananisha na ile fimbo ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sitaiacha, wakati wote nitatembea nayo. Alafu na sisi katika Uislamu, hamlul asa alamatul iman wa sunnatul anbiya, kubeba fimbo ni alama ya imani na ni sunna ya manabii, kama alivyokuwa Nabii Musa alikuwa na fimbo yake ile ambayo alipiga katika bahari akapita na wana wa Israeli, Farao akaja, Firauni akaangamia. Na mimi fimbo ile nitawapigia jamaa ili wakae sawa. Ndiyo fimbo ya Musa ile ambayo nimepewa na nawashukuruni sana na nimeipokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Baada ya kusema hayo, ni katibu mkuu nawashukuru sana kwa maandalizi haya, na Mungu aendelee kuibariki Afrika, Mungu aendelee kuibariki Tanzania, Mungu ambariki Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hii ni Mtoro TV.